Kibenge TV.
Utuambie magonjwa ya mtoto ilianzaje?
Mtoto alijigonga tu kwenye mlango na ndio hapo hapo ugonjwa ukaanzia hapo.
Alijigonga kwenye mlango, alikuwa anatokea wapi? Alikuwa je, kwanza alianza umwa akiwa yuko wapi?
Humu humu mwaveni Walungu. Yeye alikuwa analala mkiti tu, ile kutoka tu atoke nje akajigonga kwenye mlango na ndio bikaanzia tu pale.
Na unaona kuwa ilikuwa ni ugonjwa wa kawaida ambao amegonjwa au ilikuwa ni ugonjwa wa kutendewa?
Sisi tulikuwa bilianza tulikuwa tunajua kama ni ugonjwa wa kawaida kujigonga tu kwenye mlango. Lakini sasa tulianza kutunzisha tunzisha vikakia kujikuta sio ugonjwa wa kawaida, ni vitu vilikuwa vinategewa na mikono ya wanadamu kwenye mlango. Na ndio hapo hapo mtoto akapata naanzia hapo na mpaka kwa sasa.
Karibu wapenzi watazamaji wa KTV, za Kibenge TV, tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Mtangazaji wako wa kila siku anaitwa Amida Kabange. Tupo katika kipindi kipendacho, kipindi Sauti ya Wanyonge. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa mtazamaji kujua watu ambao wako nyuma yetu ni kipi ambacho wanachokipitia. Katika kipindi cha leo nimetembelea Mlongwe ambapo nimekutana na tukio na kitu ambacho hutoamini mpenzi mtazamaji. Huu ni mzazi ambaye ameishi na mtoto wake muda wa mwaka na miezi 6 kwa kumuuguza. Atakwenda atatuambia alimuuguzaje na ilianzaje mpaka ikafika hatua kama na hii ambao utakwenda kuitazama hapa mpenzi mtazamaji. Jambo.
Jambo sana dada.
Tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Kituza.
Kwanza mimi niseme pole na nikupatie hongera sana kwa kutokea mwaka hadi miezi 6 ambao unaishi na mtoto wako. Niseme pole sana pia na hongera kwa sababu uko mzazi na unajikaza sana.
Asante sana.
Utuambie magonjwa ya mtoto ilianzaje?
Mtoto alijigonga tu kwenye mlango na ndio hapo hapo ugonjwa ukaanzia hapo.
Alijigonga kwenye mlango, alikuwa anatokea wapi? Alikuwa je, kwanza alianza umwa akiwa yuko wapi?
Humu humu mwaveni Walungu. Yeye alikuwa analala mkiti tu, ile kutoka tu atoke nje akajigonga kwenye mlango na ndio bikaanzia tu pale.
Na unaona kuwa ilikuwa ni ugonjwa wa kawaida ambao amegonjwa au ilikuwa ni ugonjwa wa kutendewa?
Sisi tulikuwa bilianza tulikuwa tunajua kama ni ugonjwa wa kawaida kujigonga tu kwenye mlango. Lakini sasa tulianza kutunzisha tunzisha vikakia kujikuta sio ugonjwa wa kawaida, ni vitu vilikuwa vinategewa na mikono ya wanadamu kwenye mlango. Na ndio hapo hapo mtoto akapata naanzia hapo na mpaka kwa sasa.
Na kufikia hatua hii ambayo tunamkuta mtoto, tuambie amesha mpeleka hospitali ngapi ambazo ameshatunziwa?
Wakati alianza tulimpeleka kwa hospitali generale, ilikuwa ya kwa hali ya hivi, wakapima vipimo wakasema hata umwe tupitishe kwenye radio, tukapitisha kwa radio havikueleweka, wakasema inatoka flu. Wakasema tena tupite mara ya pili, tukapita mara ya pili mpaka pale ugonjwa kuweza kueleweka. Wakanirudisha nyumbani, wakaniandikia madawa, wakanipatia hii madawa ilikuwa ya ni mtoto aitumie siku 10, kisha tena nirudi hospitalini. Wakati alipofikisha ile siku 10 nikarudi, wakaenda ona tu ugonjwa uko unaendelea. Wakasema hata omo pite mulabo, pite kwa vipimo vyote, tujue hii ugonjwa ilikuwa aje. Nikalipa makuta, wakapitisha mtoto kulabo. Sasa alipitisha mtoto kulabo na kiatoka oh, ni tuberculosis ya mifupa. Kweli nilikala kwa hospitali generale muda wa miezi 3 ku 4. Niko natunziwa tuberculosis. Kusema seme ugonjwa burudie nyuma, buko bunaenda bunaendelea tu. Sasa balikia ona hata tulimwandikia hii tuberculosis ataikunywa ni miezi 6. Sasa deja nataka eneza miezi 6 na ugonjwa buko bunaendelea tu. Bo peke bakasema hata hii tena iko tuberculosis. Bakaniandikia ka ordonnance bakanituma ku General Kasenga. Sasa nilienda ku General Kasenga, daktari mwe balikuwa bananituma hako, Yesu alienda niona akasema hata dada, sita kudanganya tukukule makuta ya bure, rudia tu na mtoto kunyumba, hivi ni vya banadamu. Wende jikaza tu tunzishe mtoto kwa mikono ya banadamu. Na ndio hivyo gisi nilikuya na mtoto hapa, nilitunzisha kwa mikono ya banadamu, tulishatunzisha vya mayani na vya kizungu bako wananisaidia, lakini bugonjwa buko unaendelea tu na kuendelea. Kusema mkutufike kwa ile mwaka na miezi 6, hakuna siku ya bure wala wiki ya bure. Mtoto hayapataka dawa ikwe ya kizungu ikwe ya kishenzi, lakini bugonjwa hakuna kupata nafuu.
Na ndio madogo yayo dada.
Au tuambie wewe kama mzazi ambao ugonjwa haupati nafuu ndo bado unaendelea, tuambie wewe unategemea nini hasa? Je, unafikiria kuwa pesa zikipatikana zaidi atapona, au katika waganga ambao umetembelea tuseme wa asilia wamekwambia nini hasa? Je, mtoto atapona au ndo tena hali yake itaendelea kuwa hivyo?
Hapo wako wanatunza omwe hivi kwa sababu hii mgulu ilikuwa inavimba, we unaifunua unaanza kulia. Haikuwa mwa hii hali. Nikapata msaada, nina imani ya kwamba mtoto atapona. Kwa sababu hapa wako wananiambia ni kukosa tu pesa. Nikapata pesa, sote bataza mbeba kuikata, baitoe tu. Wala tata pata muganga kabisa juu baganga banazidiana, wako wanafika hapa wananilomba makuta, inakuta ile makuta wananilomba sina tena nayo. Ndio wananiambia huyu mtoto wako atapona, ila tu nakosa makuta ya kutunzisha mtoto. Na ndio vile si mtoto iko pale. Nikapata msaada, ntuka niko na imani mtoto atapona na atatembea.
Na unaweza kutuambia kwanza una watoto wangapi na mume wako yuko wapi?
Mimi nina watoto 6 na mume wangu hayupo. Hayupo kabisa.
Kuhusiana na magonjwa ya mtoto, je, anafahamu?
Hata hafahamu kwa sababu sijui na kwenye anashimamia, sijui kabisa. Kama alishakufa, kama iko, kama sijui kabisa, sijui na kwa anashimamia.
Mliachana naye toka muda wa mwaka gani, aiza miaka mingapi au uko naye tu?
Ya kutosha tu.
Umeachana kwa wema au tu aliendaga kutafuta maisha ndo akalani?
Hatukuachana kwa wema kwa sababu aliniacha niko na mimba ya Anita, njoo akapita naenda, siwezi kuambia sehemu iko wapi, wala sauti yake, wala yeye kusikia seme mwanashimamia mwinchi fulani, antuka si asikiaka.
Na Anita kwa saizi ana miaka mingapi?
Hivi tukiingia mwezi wa 5 nafikisha duza.
Duza. Na ulisema ndo mtoto wako wa pili.
Ndiyo.
Tulifika humu ndani tunakuta kuna watu wengi sana, sijui kwa ni waganga au ni familia yako.
Hawa njoo wanakia kutrete juu wamama wanatoa msaada ya hii serumu na wengine wanatoa msaada kwa sababu ya kidonda. Njoo wako wanabishiana bishiana hapo kwa sababu wamekosa dawa moja, makuta hakuna, njoo wako wanasema tufanyeje? Makuta inakuwa kidogo ya kusema wachange mwa hiyo serumu kwa sababu ya kumpatia tu nguvu apate apeti ya kula, makuta inakosekana.
Na utuambie kwanza, tukiona kwanza na afya yake pia nayo vile vile haipo sawa. Je, ni kupitia na hicho hicho kidonda hiyo hiyo mguu au kuna ingine magonjwa anaumwa zaidi ya hili?
Kuna wengine magonjwa naumwa zaidi ya hiyo kidonda, njoo inamfaa kuzofika vile. Malaria iko ndani, tunakosa dawa, franka za kuuza madawa. Alikuwa na upungufu wa damu mpaka pale wako wanazozana hapo kusema watafute watu wa kumuongeza damu, lakini pesa ndio zinakosekana. Na ndio hivyo, na pale kikohozi manake inamfunga sana, akianza kukohoa pale na ndio talia sana kuzidi hata gisulilia pale.
Na mpenzi mtazamaji wa KTV za Kibenge TV, kama nilivyokuambia kuwa tulikuja kuangalia mtoto ambaye muda wa mwaka na miezi 6 anaumwa. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona jinsi ambavyo alivyo. Unajua mzazi kwa kujitolea kwanza kulea mtoto wake miezi 9 amemzaa hadi kila mzazi anazaga mtoto wake kwa kutegemea akomae ili awe sawa, kesho kesho yake amsaidie. Lakini mama huyu alijifungua vizuri, alizaa vizuri, lakini bahati mbaya wanadamu ambao wanakuwa na vyao ambao wanakuwa wanashika wakamharibia mtoto. Ila ni mama mvumilivu sana ambaye amevumilia tokea mwaka wa kwanza na miezi 6. Laiti angelikuwa mzazi mwingine kama ameshaacha mtoto huyu na kwenda mbali na kuikaa mbali na maisha yake. Lakini amejitolea kwa sababu ni wa kwake, amemzaa yeye mwenyewe, amemsikilia machungu yeye mwenyewe, ndio kwa maana amejitolea kwa kumlea huyu mtoto kama yeye alivyomlea. Mpenzi mtazamaji, kwa nini wewe usiwe na huruma na usiwe, yani roho ikuume basi kuona hali ambayo mtoto yuko nayo, useme kuwa naweza nikajitolea kwa kumsaidia huyu mama hata pesa ndogo. Anakuambia kuwa bado ana imani katika hali ambayo unaiona mpenzi mtazamaji, la mama yake anakuambia bado ana imani mtoto wake pesa zikipatikana atapona na ataishi na ataendelea kutembea. Mimi ni kuombe mpenzi mtazamaji, kama wewe una kitu ambacho unaweza kumsaidia, basi msaidie, kwa sababu mtu ambaye anakuwa na imani ya kufanya kitu na usimkate nguvu, muendeleshe kwa kumpa courage na kumpatia nguvu ili aendelee kumsaidia mtoto wake. Mama, tuambie kuwa nini hasa ambao unaweza ukaomba watu ambao wanakutazama ili wakusaidie kwa sababu ya mwanao.
Mimi naomba kwa serikali ya Kongo, wandugu, majirani mbalimbali wanisaidie tu kwa pesa ya kutunzisha mtoto, ndio bei nahitaji tu.
Yaani zaidi ya hapo, utuambie kwanza, yani zaidi ya hospitali ya CEPAC hakuna zingine hospitali ambazo umeshazipitia au vipi? Familia yako je, haikusaidie kuhusiana na ile tukio?
Hakuna, hawanisaidii kabisa. Sababu wakati nilienda ku General Kasenga, wakati waniambia kama ni mikono ya wanadamu, nikapita nasikia kabisa kuvunjika, kusema tena nitunzishe ku mahospitali mbalimbali, na wao wenyewe ndio wamekwisha kunikata tamaa kuniambia nitunzishe mtoto kuvya kishenzi.
Asante pia kwa muda wako mama, tunashukuru pia. Kibenge TV inatoa pole kwako kwa tatizo ambalo umepata. Sisi hatuna msaada wa kusaidia, bali tutafikisha ombi lako kwa watu ambao wanakuwaga na misaada ya kusaidia watu. Labda saa moja wanaweza kukusikilia huruma, wanakusaidia, ila sisi Kibenge TV hatuna msaada wa kukupa zaidi ya hiki ambacho tunakifanya hapa.
Asante dada.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Habari Anita.
Mzuri,
Pole.
nishapoa.
Anita, tuambie kwa saa hizi unajisikiaje?
Nasikia tu mwili mbaya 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 mbaya, sijisikia hata mzuri.
Anita, vipi tuambie, na wewe uko na kitumaini kuwa ukipata mtu wa kukusaidia kukutunzisha, uko na kitumaini kweli kama utapona?
Ndiyo,
Tuambie, unaweza ukaomba nini kwa watu ambao wanakutazama kama msaada yoyote, unaweza ukaomba watu wakufanyie nini hasa?
mnisaidie tu kumakuta wanitunzishe.
Naamini Mungu atasikia maombi yako pia na kutajitokeza mtu ambaye atakusaidia kwa uaminifu ambao mamako iko nayo na wewe pia, na mimi naweka uaminifu kuna mtu ambaye atakusaidia. Acha nikwambie pole sana mdogo wangu eh.
Ndiyo, nishapoa.
Asante mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani nimeshakufikishia ujumbe tosha ambao umesikia. Kuwasaidia watu, nasemaga kila siku kumsaidia mtu ni moyo. Maana unapokuwa na moyo wa kumsaidia mtu, hata Mwenyezi Mungu naye pia anakuwa mwepesi sana kwa kukujalia, pia kwa kukuongezea riski yako ikaendelea kuwa sawa. Kama unavyosikia mtoto pia naye ana imani kuwa akipata matibabu anaweza akapona. Nanyi watu ambao mnakuwa hamlali usiku kwa kuwa mnawadanzia watoto wa wengine, jamani. Si mpunguze hizi tabia jamani, mwache hizi tabia za hivi, sio sawa kumharibia mwingine, yani anategemea mtoto wake akikua amfanyizie mambo mazuri. Ila wewe kwa sababu ya roho mbaya kumtizama kwa jicho la husda, unashindwa kulala usingizi kwa sababu ya kutizama mtoto mwenzako. Sio sawa. Ya, ni shauri tosha tu ambayo mimi nakupatia mpenzi mtazamaji ambao unanitazama saa hizi na unatazama hii familia. Ukumbuke kuwa ni Amida Kabange, na kama kuwa una msaada yoyote ambao unaweza ukatuma kwa sababu ya kusaidia mtoto pamoja na familia yake, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, msaada wako utawafikia hapa ambapo walipo.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Huyu ni mganga ambaye anajua matatizo ya Anita, labda ataenda kutuambia kutokea kwenye alianza kumtunzia hadi ambapo Anita anafikia. Labda mganga, jambo.
Jambo dada.
Kwanza niseme pole kwako, maana ni matatizo ambayo uko nayo, hata kama waganga mnajitoleaga, ila ni tatizo.
Ndio, tunashukuru sana kuwaona deja. Hiyo hali ya unganga ni hali ya kusaidia, kwa sababu mganga ni mtu ambaye amesaidia tu juu matatizo ya magonjwa ni mganga ndo ameyashughulikia. Iwe mtu awe na uwezo, iwe mtu hana uwezo, mganga kazi yake ni kutunza.
Mganga, tuambie, Anita umeshamtunza muda wa siku ngapi za miaka mingapi?
Na mida tunamtunza hata muda wa mwaka na nusu tuko tunamtunza, lakini kufuatana na matunzo ya magonjwa gisi tunaendelea kwa sababu ya uwezo kukosa kwenye familia, ndio maana unganga na katika kuservire mgonjwa, kwa sababu ya mgonjwa naye anapashwa apate matibabu kuhusu familia gisi uwezo wake huko, lakini familia hakuna uwezo, na wakati uwezo hakuna ndo wanganga wanakata matunzo, lakini tunaendelea kwa uvumilivu na kwa kusaidia mgonjwa, kwa sababu tuko wanganga, lakini ile mapato ya matumizi ya wanganga haimo kabisa kwenye familia ya mgonjwa ambayo tuko tunatunza.
Ambie kuwa we ni mganga aina gani? Maana waganga wana aina mbili, kuna mganga wa asili kama gisi walivyotuambia ni dawa za asili ndio ambazo wanatumia, na kuna mganga ambaye hospitali utaenda kutunzwa. We ni mganga wa aina gani?
Mimi ni mganga wa asili, hapo nasaidia kwenye asili, ndo nasaidia kabisa, ndo kwenye tunatumia dawa za asili, ijapokuwa ni kizungu ingine wanatumia waganga wengine, lakini mimi ni wa asili. Hapa naongea kwa njia ya asili.
Na nikiona kuwa unavaa vitu vya waganga, sijui unataka kwenda kufanya operation au
Nimevaa hivi kwa sababu unganga ni umoja tu, kwenye unganga wa asili kwenye huko na ndo kwenye unganga wa kizungu kwenye huko. Mimi ni si wote tunatoka nafasi moja. Ni lazima kuvaa hivi juu vinameriti kazi ya unganga.
utukumbushe, Anita umeshamtunza miaka mingapi?
Mta tunamtunza muda wa mwaka mzima huo, iko kwenye matunzo, lakini mambo yaendeke mzuri kufatana na uwezo hakuna yale ambayo niliongea kwa mbele.
Wewe kama mganga unaona magonjwa ya Anita ikoje? Je, una imani kuwa Anita bado ataendelea kuishi au kwa sababu tu waganga mnakuwaga na mnawapaga watu kitumaini alafu mmeshaona hakuna kitu ila mnampa mtu kitumaini? Labda unaweza kutuibia siri. Je, unaona Anita bado ataendelea kuishi?
Ndiyo, kwa hali ya unganga ambao naujua na elimu ambayo nimeyafunzwa katika unganga wa asili, na yuo Anita ataishi. Juu magonjwa ni kawaida, na magonjwa ikishaingia ni lazima, ikishapata dawa ni lazima itapona. Anita atapona na atakuwa mzima.
Na inategemea nini sasa ili Anita aendelee kuishi?
Inategemea pale kwanza ni matunzo kuendelea kwenye Anita iko na uwezo kwanza haumu kwenye familia ya Anita. Ni ile ndio inaweza maanisha Anita kukosa matunzo kuendelea kuwa mzuri.
Wewe ukiwa unamtibu wakati hakuna pesa yoyote ambayo wameshakupatia wala hawakulipi na unaendelea kumtunza, vipi na wewe kuhusiana na kazi yako uone kuwa itakuwa inakukosti sana?
Kuhusu kazi ambayo niko nayafanya kwa sababu ya uwezo hakuna kwenye familia ya Anita, ni kama vile kusaidia kwa huruma ya kuona ni mtoto ambaye nilikuwa namuona sana, mara nyingi anatembea niko namuona na kuona kwa hali ya ingia mwayo na kuhusu elimu yangu ifuni msaidie kwanza kwa yale, lakini kufatana na uwezo wa familia ya Anita aingi niruhusu mimi nifanye kazi kwa sababu niko nakuja kwanza kwa natoka hata nauli na yakosa mbo ya pili, hata ile makusema niipata hata angalau kidogo ya kujisaidia kwenye familia haiko, nasaidia kama vile tu hali ya unganga, kama vile mganga anasemekana akuwe na upendo na urafiki zaidi kwa mgonjwa, ile ndio anayafanya zaidi.
Asante kwa muda wako ambao umetupatia, na niseme Mungu atakusaidia kwa imani yako, pia Anita atapona.
Ndiyo, na mimi nashukuru sana kwa nipa huu muda wa kuongea kidogo na niwape mafasilio kidogo kuhusu Anita.
Wewe sasa kama mganga, neno kama neno lako aiza ombi ambao unaweza kaomba kwa ajili ya familia, nini hasa unaweza kaambia watu wafanye kwa ajili ya familia?
Ndiyo, mie kuhusu ombi yangu wala neno langu naweza ongea ni kusema watu wafanye ima zaidi kabisa kusaidia huyu mtoto kwa hali ya uwezo kidogo juu ya matibabu yaendelee. Juu familia haina uwezo wowote, ila ni mawazo watu wanaweza fanya moja mbili tatu kuchangia kwa sababu ya kuokoa mtoto. Siluki uwezo hakuna, pato ya makuta hakuna. Keneza lomba tu watu wajifanye wakusaidia, wasaidie huyu mtoto. Juu mtoto apate kuinuka kwenye iko. Juu tupate kipema ya vitu ambavyo vinaweza msaidia mtoto.
Asante.
Ndiyo.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, huyu sasa anajitolea, ni mganga, anajitolea kwa kumtibu mtoto. Je, wewe mpenzi mtazamaji ambaye uko na pesa zako, kwa nini wewe usipate moyo mwema wa kusema kuwa unaweza kumsaidia mtoto? Kwa sababu mganga ameshajitolea, pia naye ana familia ambazo zinahitajika kula, wanahitajika kuvaa, lakini aliona hakuna aweze akasaidia familia yake ili mradi akuje kumsaidia Anita, na inahitajika dawa. Pia kuna matumizi mbalimbali kama mnavyojua waganga wa asili wanakuwa wanatumia vitu vingi sana kwa sababu ya kuendeleza magonjwa ya mgonjwa ambaye anaumwa. Hiyo tu ndio ambayo nilikuwa nataka kufikishia mpenzi mtazamaji. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.